Ya pili, kuna viwango vya kati, viwango vya kati. Kuna uimbaji, uinjilisti, kutoa neno, walimu, uchungaji wa viwango vya kati. Ya tatu, kuna viwango vya juu au viwango vya nguvu. Kuna vitu viwango vya juu, ziko karama, kuna maono, kuna upako wa viwango vya juu. Kuna uimbaji, kuna upako, kuna maono, kuna hekima, kuna sauti za Roho, kuna mambo ya kiroho ya viwango vya juu. Sema amina. Sasa haraka haraka, hii mambo yaliyobaki nitamaliza haraka haraka. Sikia sasa, Mkristo kwa kiroho chake, kama Mkristo kiroho akiwa na udhaifu, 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 atakuwa msababishaji wa mambo ya viwango vya chini. Yaani daima kama mchungaji, kama mtumishi au mtu aliokoka, akiwa mtu ana udhaifu, udhaifu wa ibada, udhaifu wa maombi, udhaifu wa kazi ya Bwana, huyo mtu atakuwa daima lango la viwango vya chini. Maana anashindwa shindwa, anashindwa shindwa na kufunga, anashindwa shindwa na kazi ya Bwana. Kwa hiyo sasa atakuwa lango la kila kitu ya viwango vya chini, maana anashindwa shindwa. Kushindwa shindwa kwako kutakuwa chanzo uwe lango la vitu vya viwango vya chini. Namba B ya mwisho hapo, Mkristo akiwa anashinda shinda, anashinda shinda na maisha ushindi, atakuwa lango la vitu vya viwango vya juu. Mkristo akiwa anashinda shinda, atakuwa sababisho, atakuwa lango la mambo ya viwango vya juu, sababu anashinda shinda. Kata kushindwa, shinda shinda, Yesu atakuacha. Ili uwe lango la viwango, mambo ya viwango vya juu. Ishi maisha ya kushinda, hata tabia ya kushindwa na maombi, hata tabia ya uvivu wa kazi ya Bwana, uwe lango la viwango vya juu. Sema amen. Haleluya. Haya, tuende pointi ya pili. Tuna leo ilibaki jana. Asandika gharama za kulipa kwa mtu lango, gharama ambazo atalipa mtu lango.
Bonyeza alama ya kengele kupata notification.